Habari za mchezo, mchezo mkubwa wa Young Africa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na mchezo kwanza nashukuru mchezo mzuri, umeanza salama, umeweza kuisha salama. Yeah.
Wakati mnajiandaa na mechi hii, tulikuwepo hapa wanahabari kuzungumza na nyie na mkasema kwamba mmejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na Young Africa. Unafikiri nini kimekuwa cha tofauti katika mchezo wa leo?
Ni kweli tulikuwa tumejiandaa vizuri sana. Ukiangalia kipindi cha kwanza wakati tunaanza, tumeanza vizuri sana. Tumeanza na spidi, umakini, wameweza kupata goli, tukaweza kutulia, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kusawazisha. Kipindi cha kwanza kimeenda 1-1, tumerudi pia na nguvu. Kilichotufanya kitokee kilichotokea ni tukapunguza umakini na wakatulazimisha kufanya makosa, ndio kile kilichotokea. Tumefanya makosa, wametuadhibu. Yeah.
Ulikuwa umeanzia bench, baada ya kuingia mwalimu alikuambia nini na kuja kwenye mchezo wenyewe?
Baada ya kuingia mwalimu kaniambia, Oscar, sasa hivi Young Africans wana dominate game. Kwa hiyo nenda pale kakae katikati yale ma center back wawili. Sisi lazima tutatumia counter. Usishuke sana chini kwa sababu uwezo saizi timu yetu haiwezi kumiliki mpira zidi Young Africans. Sisi tutatoka kwa counter, kaa pale juu ili wewe na power, tukipiga ukae nazo, timu isogee, twende tushambulie kwa counter attack.
Manake ulichoambiwa na mwalimu ulikitekeleza kwa asilimia ngapi na nini ambacho kilitokea?
Majukumu ambayo nipa mwalimu nimeyatekeleza kwa 100%. Kile ambacho amesema nikifanya, na baada ya mechi kanifuata akaniambia ulichokifanya ndio ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo ambacho matokeo yametokea, tunasema asante Mwenyezi Mungu.
Ugumu ulikuwa wapi kupambana na Young Africa kwenye mchezo wa leo? Na inaonekana kwamba mko chini, lakini pia mlikuwa mmejiandaa kuanza kutafuta alama tatu kwenye mchezo wa leo.
Ugumu upo kwenye ligi nzima, yeyote unakutana naye kwa sasa hivi mechi zinakuwa ngumu. Leo hii tuseme mechi ilikuwa ngumu mara mbili. Young Africans wana quality ya kutosha kwenye kikosi chao. Mchezaji mmoja mmoja, individual, team nzima kwa ujumla wana benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo leo ugumu ulikuwa kwenye mistake na umakini. Ukifanya kosa moja tu wanakuadhibu. Ndio ugumu ulikuwa hapo. So tumepeana karibu wiki nzima hii tunahimizana kwamba tusifanye makosa ya kizembe, tutafungwa. Kwa hivyo ndio tulikuwa tunaambizana. Lakini bahati mbaya mpira ni mchezo wa makosa. Tumelazimishwa kufanya makosa, tumefanya kosa, watu wametumia nafasi.